Kinasema wewe ni mtu wa thamani sana katika ufalme wa Mungu na katika kazi ya Mungu. Wewe ni mtu wa thamani au ni mtu wa muhimu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mtu wa thamani sana katika ufalme wa Mungu na katika kazi ya Mungu. Katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 3 na mstari wa 16. Biblia inasema, hamjui ya kuwa nyinyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Kama mtu akiharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo. Kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Hamjui ya kuwa nyinyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Kichwa cha somo kinasema wewe ni mtu wa thamani sana katika ufalme wa Mungu na katika kazi ya Mungu. Hamjui ya kuwa nyinyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo. Kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anisaidie, nitakufundisha, nitakuhubiri Roho wa Mungu vile atakavyonitumia. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hamjui ya kuwa nyinyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Hamjui ya kuwa nyinyi mmekuwa hekalu la Mungu na Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni swali tunaulizwa, amen. Ni swali tunaulizwa, amen. Anasema hamjui ya kuwa nyinyi ni hekalu la Mungu na Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe Roho wa Mungu anakaa ndani yetu. Roho wa Mungu anakaa ndani ya watu ambao wamekubali kumpokea Yesu Kristo kuwa kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Sema amen. Kama Roho wa Mungu anakaa ndani yako, kama Roho wa Bwana amekuchagua, amefanya makao ndani yako, maana yake ya kwamba wewe sio mtu mdogo, wewe ni mtu mkubwa, kwa sababu ufalme wa Mungu umejengwa ndani yako. Sema amen. Unaweza ukatembea kwa maisha ya kujidharau, unaweza ukatembea kwa maisha ya kujiona wewe si kitu, lakini nataka nikwambie mchana wa leo ya kwamba wewe sio mtu mdogo, wewe ni mtu mkubwa, kwa sababu Bwana wa majeshi amekuchagua na ameujenga ufalme ndani yako. Sema amen. Mimi ninajivunia kwa sababu nimechaguliwa na Mungu. Bwana amenichagua, Bwana amenifanya kuwa mmoja wa watu walioingia katika ufalme wa Mungu. Sema amen. Wewe sio mtu mdogo, wewe ni mtu mkubwa. Bwana amekuchagua. Sio kitu cha kawaida kuchaguliwa na Mungu. Inawezekana Magufuli hajachaguliwa, inawezekana Obama hajachaguliwa, lakini wewe Bwana amekuchagua, amekufanya kuwa mtoto wake. Una kila sababu ya kujidai. Oh Jesus, ninajivunia Yesu Kristo kwa sababu amenichagua. Sema amen.
Wakristo leo wanaishi hawajiamini. Kwa nini? Kwa sababu hawajui kwamba wamechaguliwa. Yaani unatembea unajishtukia. Unajua kumpita mpendwa huko barabarani au umemkuta mpendwa amekaa na watu, anazungumza na watu. Hata ukimwambia Bwana asifiwe, ile Bwana asifiwe mpaka akuitikie umeshakata kona ya tatu. Yaani anaimung'unya kwa nini? Kwa sababu ana uhakika kama Amechaguliwa na Mungu. Na wale watu waliokaa nao pale anaogopa kuitikia ile Bwana asifiwe kwa kishindo. Kwa sababu gani? Kwa sababu
Anataka kutangaza ufalme wa Kristo aliyeubeba ndani. Tunatakiwa kuutangaza ufalme wa Kristo kwa sababu sisi sio watu wadogo, sisi ni watu wakubwa, tumechaguliwa na Bwana. Sema amen.
Lazima utembee unajidai, kwa sababu Bwana amekuchagua. Wewe ni wa thamani sana katika ufalme wake. Wewe ni wa thamani sana katika kuitenda kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nikwambie, kuzimu inajua, shetani anajua, majini anajua ya kwamba umechaguliwa na Bwana, hivyo hawezi kukufuata kwa sababu umechaguliwa. Shetani hana mpango na watu wake, ana mpango na watu wa Mungu. Lengo awapunguze, awatoe kwa Mungu, awapeleke kwake. Sikiliza nikwambie, Bwana amekuchagua. Tembea ukijiamini, ukiutangaza ufalme wa Bwana, kwa sababu wewe sio mtu wa kawaida, wewe ni mtu mkubwa. Bwana amekuchagua. Sema amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huwa nawaambiaga watu, hata kama ni mwembamba mwembamba, lakini Bwana amenichagua. Hata kama ni mfupi, lakini Bwana amenichagua. Amenichagua. Nina uhakika Bwana amenichagua. Ninajiona mnene kwa sababu Bwana amenichagua. Najiona mrefu kwa sababu Bwana amenichagua. Nilicho nacho ndani yangu ni kikubwa, wala sio kidogo. Sema amen.
Sasa kuna Wakristo wanatembea hawana eka, yani hawajiamini na safari yao. Yaani safari yao wanaenda lakini hawajui. Unajua mtu anayetembea alafu hajui anakwenda.
Yeah. Amen. Kweli.
Kwa nini? Hajui anako kwenda. Alafu na Watanzania tulivyo ajabu. Hujui unapokwenda hata kumuuliza jirani, bwana ninapokwenda huko mimi nimeelekezwa lakini sikujui. Mwingine anajifanya anajua kabisa njia anaenda. Sasa mtu ametokea Keko. Bwana Yesu asifiwe. Utajikuta umetokea sehemu ambayo hata hujawahi kutokea kwa sababu ya kuogopa nini? Kuuliza. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe sio mtu wa kawaida. Ufalme wa Mungu umejengwa ndani yako. Yesu ameingia ndani, ameujenga ufalme ndani yako. Usitembee kama sio mtu ambaye ameokoka. Tembea kama mtu ambaye umeokoka, unajiamini katika Bwana. Ni msafiri unaenda mbinguni, sio mtu wa kawaida. Sema amen.
Tembea ukijiamini. Kijana wa kiume tembea ukijiamini. Binti tembea ukijiamini,
Kwa sababu ufalme wa Mungu umeingia ndani yako. Yesu Kristo alipoingia akakaa, akafanya makao. Kwa sababu Yesu aliingia amefanya makao, lazima na wewe utangaze huo ufalme ulio ndani yako, kwa sababu Yesu yuko ndani yako. Ukinena unene yaliyo ya Mungu, ukitenda utende mapenzi ya Mungu, ukiongea ongea na Mungu, ukifanya ile unafanya na Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ufalme wa Mungu umejengwa ndani yako, ukautangaza ufalme wa Mungu aliye hai. Sema amen.
Pendo, usiishi maisha kujiona kwamba wewe ni mnyonge. Wewe sio mnyonge. Bwana Yesu asifiwe. Wewe sio nani?
Wewe sio mnyonge.
Mwingine ni mimi tu. Jamani,
Sio wewe tu, uko na Kristo ndani yako, uko na mfalme wa wafalme ndani yako. Yaani amekaa.
unajua hii ninaipenda sana.
Kwa sababu yeye amekuja amekaa.
Yaani sio mchezo.
Yesu kutoka juu mbinguni kuja kukaa ndani yako. Mungu kuacha kiti chake kuja kukaa ndani yako sio kitu cha masiara, unajua ni kitu kikubwa. Sasa kwa sababu hautafakari, unatakiwa kutafakari leo. Umeubeba ufalme usio wa kawaida ndani yako. Umeubeba ufalme usio wa kawaida ndani yako. Umeubeba ufalme usio wa kawaida ndani yako. Umeubeba ufalme usio wa Amen.
Hivi leo ndio uchaguliwe kwamba unatakiwa uende Ikulu kamuone Magufuli. Naambia bwana, wiki ijayo unatakiwa uende Ikulu kamuone Magufuli. Magufuli amekuchagua kwenda Ikulu kwenda kuzungumza naye mawili matatu. Kama kuna nguo ambayo hujawahi kuvaa, utavaa. Yaani kama kuna nguo ulificha kabatini ukawaambia watu hii nguo msitoe, nguo yangu special maalum, utatoa. Kwa nini? Umechaguliwa na Magufuli kwenda kukutana naye Ikulu. Kama hujui kunyosha suruali pindo likanyoka, utanyosha. Kwa nini? Unapokwenda sio mahali pa kawaida. Kwanza ukifika lazima uulizwe mara mbili mbili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa kama tunajiandaa kwa mambo ya mwilini kiasi hichi, yaani kwa sababu nimechaguliwa kwenda Ikulu, je, rohoni Yesu Kristo kama amekuchagua wewe, ukisogea kwa Yesu unasogea ukiwa mtu safi, ukiwa mtu usiye na dhambi, maana yeye achangamani na dhambi. Unasogea ukijiamini, ukiweka connection nzuri wewe na Mungu. Kwa sababu gani? Umechaguliwa na Bwana, wewe sio mtu wa kawaida kawaida. Utangaze ufalme ulio nao ndani kwa majirani zako, utangaze ufalme ulio nao ndani kwa marafiki zako, sio jirani.
Jirani anapiga ile bongo fedha, afungulia sabufa yake mpaka mwisho. Anatangaza ufalme wa nani? Ufalme wa shetani. Yaani anatangaza. Na wewe mtu wa Mungu chumba cha pili umefungulia na wewe tena. Sasa hapo nani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mtu asiyeamini amefungulia mziki wake wa dunia hii, yuko anafanya ya kwake. Na wewe Mkristo uliyeamini nyumba ya pili au chumba cha pili, na wewe umefungulia mziki huo huo, kwamba za gospel zimeisha au?
Na ukiingia kwenye masimu humu, ukiingia kwenye nyumba za watu wa Mungu, ndio kukuta CD zimepangwa hapo za bongo fedha nyingi zimepangwa. Lakini CD inayosema Yesu Yesu hakuna. Unajua kwa nini?
Kwa sababu hujataka kuutambulisha ufalme wa Mungu aliye hai. Yaani ndani yako kuko empty, ndani yako hakuna kitu. Ufalme wa Mungu ndani yako hauko. Ndio maana unajiona kuwa wewe ni wa kawaida kawaida. Sikiliza, Bwana amenituma mchana wa leo kuja kukwambia wewe sio mtu wa kawaida. Usijidharau, wewe ni mtu wa thamani mbele za Mungu. Sema amen.
Katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 3 na mstari wa 9. Hiyo ni Wakorintho wa kwanza sura ya 3 na mstari wa 9. Biblia inasema, maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu, ninyi ni shamba la Mungu, jengo la Mungu. Wakorintho wa kwanza sura ya 3 na mstari wa 9. Anasema maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu, ninyi ni shamba la Mungu, jengo la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Sisi ni wafanyakazi pamoja na Mungu. Sisi ni shamba la Mungu. Sisi ni jengo la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni jengo la Mungu. Wewe ni nyumba ya Mungu. Mungu ameingia ndani yako, akaamua akae, afanye makao. Sasa huyu Mungu alivyo, yeye akae mahali ambapo ni pachafu, anakaa mahali ambapo pasafi. Na ndio maana anasema kama mtu akiliharibu hekalu langu, nami nitamharibu mtu huyo. Hekalu hilo ni la Mungu, sio la kwako. Litengeneze, hebu lichunge mtu wa Mungu. Hilo hekalu ni la Mungu, hiyo nyumba ni ya Mungu. Utembee na Mungu, uishi na Mungu, ukae na Mungu, akutumie sawasawa na mapenzi yake. Sema amen.
Kaa na Bwana, tembea na Bwana, ishi na Bwana. Kila jambo unalofanya liwe ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Hata wakuita kiherehere kwenye kazi ya Mungu, lakini kwa Mungu iko thawabu. Hata wakuita wewe unajifanya fanya kipaumbele.
Eti wamesema sauti yako inaparama, ukiimba unaimba kama chura. Usiangalie hayo, mwangalie Mungu aliyekuita. Sema amen. Sikiliza, wewe ni mtu wa thamani. Ufalme wa Mungu umejengwa ndani yako. Kama ufalme wa Mungu umejengwa ndani yako, maana yake Mungu amekaa mzima mzima ndani yako na malaika zake wamekaa, oh, wakilinda kitu fulani ndani yako. Sema amen.
Wewe sio mtu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu wewe sio wa kawaida.
Unatakiwa ukipita kuzimu inajua kwamba kuna mtu wa Mungu amepita. Ukipita oh, wachawi wanajua kwamba kuna mtu wa Mungu amepita. Ukipita oh, kila kitu kinatikisika kwa sababu ufalme wa Mungu uko ndani yako. Sema amen, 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 amen. Ndio, lazima ujulikane kwamba wewe ni mtu wa Mungu, una chakula ya Kristo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Wewe sio mtu wa kawaida, wewe ni mtu wa viwango vingine. Wewe sio mtu wa chini, wewe ni mtu wa juu. Hata kama wamesema ya kwamba hutofika, utafika kwa sababu ufalme wa Mungu umejengwa ndani yako. Sema amen.
Sikiliza, wakati mzee baba yangu mzazi amelala hapa majuzi, anaumwa kitandani. Kaona kutoka nje hawezi, amelala. Hawezi. Niliingia nikamwangalia. Wale wengi wanasema tulikuwa tukimuona tulikuwa tunaona sura imeshabadilika, yani sura imekuwa ni sura ya mauti. Yaani sura imechange, yaani mtu kashakufa, yaani mtu anaishi tunamuona lakini kashafanyaje? Kashakufa. Lakini anaishi. Bwana Yesu asifiwe. Na hii katika ulimwengu wa roho ipo. Kuna wapendwa tunaona wanaishi kubwa safanyaje? Yaani kiroho tunaona wanaishi kubwa safanyaje? Yaani muda mrefu alishajiendea. Tunabaki tu tunabaki tunaenda safari kama tuko pamoja, kumbe tulishazika huko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe mmoja wao, sema amen. Usiwe mmoja wao, sema amen. Na yaani mimi nasemaga kifo cha kufa rohoni ni kibaya. Bora ufe mwilini lakini usife rohoni. Rohoni ukifa tunakuzika mazima. Maana wewe sio wa kwetu, hatukuoni tena. Sijui kama mnaelewa vizuri ninachozungumza. Yaani wewe mpendwa mtu wa Mungu uliokoka ukifa, tunasema huwa hatufi, tumelala, si ndio? Maana yake tunatoka katika miji hii tunaiacha hivi, tunaenda wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukifa kimwili, ufe kiroho, yaani vyote ufe. Kwa hiyo wewe tutauona tu mwili. Wewe kama wewe mtu wa ndani hatutakuona. Kwa sababu wakati mwingine tunaondoka duniani hatupo, tunafika huko mbinguni, maana kwamba wewe sasa wewe yani wewe haumo, yani ni haumo. Mpendwa, Mungu akusaidie usije ukafa hicho kifo. Bwana Yesu asifiwe. Usije ukafa kifo cha rohoni.
Amen. Usije ukafa kifo cha rohoni. Amen. Bora uishi rohoni, lakini
Hata ukifa ili mwili si hapa duniani bwana, liende zake huko.
rohoni uwe ngangari na Yesu. Rohoni ujithabiti ya kwamba ni lazima niingie niwe mmoja wa watu wanaoishi milele na Bwana. Sema amen.
Sasa mzee alilala, nikaingia ndani. Nikamwambia mama, naomba niingie kwa chumba cha mheshimiwa hicho, maana wewe ni mheshimiwa bwana, huwezi kuingia chumba chake ovyo ovyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama sisi hatuwezi kuingia ovyo, kile chumba cha mheshimiwa. Amen. Naomba nimuingie muone wa mheshimiwa. Nikamwambia, haya ingia. Nilipoingia, nilipomtazama, kweli na mimi niliona kabisa sura imebadilika kabisa. Sura imebadilika, yaani sio mtu tena, unaona kabisa kabisa, yaani hii sura ni sura ya mauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nimshika mkono, nikamwambia baba utukufu, utaishi, utaendelea kuyasimulia matendo makuu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilimwambia hili neno, nikamwambia baba, sisi sio watu wa kawaida. Japo watu wanatuona ni wa kawaida, lakini sio watu wa kawaida. Tumeubeba ufalme usio wa kawaida ndani yetu. Hautakufa, utaishi. Bado hujamaliza. Kuna kasehemu fulani ambacho hujamaliza.
Mungu hawezi kukuchukua hivi hivi wakati hujamaliza.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Na hii michezo, wakati mwingine unaweza kusema oh, ni ugonjwa ni nini? Kumbe ni michezo inachezeka ya shetani. Bwana Yesu asifiwe. Hii michezo ni michezo huko kwenye ukoo huko ukoo za huko huko huko. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikamwambia Baba,
Tumeubeba ufalme, tumeubeba ufalme, tumeubeba ufalme, ufalme usio wa kawaida. Hata kama wanatuchezea, wao watagonga ukuta, kwa sababu tuliye naye ni mkuu sana, sio mtu mdogo. Tuliye naye tumembeba, ni mfalme wa wafalme.
Umembeba mtu mkubwa ndani yako. Umeubeba ufalme usio wa kawaida ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Umeubeba ufalme usio wa kawaida ndani yako. Umeubeba ufalme ambao hakuna ufalme mwingine unaoweza kusimama badala ya huo ufalme. Huo ufalme unajitosheleza. Mungu asaidiwi, Mungu anajitosheleza na ufalme wake unajitosheleza. Hakuna ufalme mwingine utakaosimama badala ya ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu unajitosheleza. Sema amen. Sema amen. Amen.
Sasa kwa nini usijiamini? Bwana Yesu asifiwe. Huwa naambia watu, hata kama serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hainijui, kuna siku itanijua tu. Kwa sababu gani? Kwa sababu nimeubeba ufalme. Nimeubeba ufalme usio wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe.
Mtaani kwako wanatakiwa wakujue. Kwa nini umeubeba ufalme usio wa kawaida? Jirani yako akujue. Kwa nini umeubeba ufalme usio wa kawaida?
Sio jirani kapata na pepo huko, pepo lime wewe mpendwa unafuata. Mlokole, kuna mtu huko hamuelewi. Hamuelewi, hamuelewi, kuna mtu amefanya nini? Tunaona anarusha tu mikono, hamuelewi. Hawa wapendwa walikuwa waoga. Huyo alikuwa na mapepo. Sasa kwa sababu ufalme ulionao ndani haujiamini, utaanza kutoa sababu. Sasa. Hebu ngoja kwanza, nakuja sasa hivi. Utatafuta simu iko wapi? Halo, mwinjilisti, tunatenga huko. Kwani wewe, kwani usiende kwenye hiyo tena? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka mahali fulani mchungaji alikuwa anaomba, anaomba, anakemea pepo, anakemea pepo. Wakati mwinjilisti zinaleta mgomo. Zinaleta mgomo, anasema hatutoki. Na mchungaji anasema jamani, acheni kwanza tumalize ibada, tutashughulikia hiyo kitu. Alafu anawaambia wapendwa, hebu wapendwa, hebu msiondoke tufanye hii huduma. Ageuke hivi anafanye kama ataona mtu. Kwa nini?
Kwa sababu wapendwa wa leo wana mashaka na ule ufalme walioubeba ndani yao.
Kwa hiyo ile shughuli hiyo anasema hii shughuli hainihusu, hii shughuli ni ya mchungaji na mwinjilisti. Hii shughuli ni ya mshemasi, hainihusu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Umeubeba ufalme, Roho wa Mungu ameingia ndani yako, amekaa. Wewe ni nyumba ya Mungu, wewe ni nyumba ya Mungu, ameingia ndani mzima mzima, amekaa. Sasa kama amekaa, kwa nini uogope mapepo? Kwa nini uogope uchawi? Kwa nini uogope kulogwa? Tangaza, sema ya kwamba silogeki, nimeubeba ufalme wa Mungu.
Nimekaa vizuri.
Sio kipepo kinakuja. Yaani miguu inagongana. Mpendwa wa miaka 60, 70, mpendwa wa miaka sijui mingapi anapiga simu. Mchungaji, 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 nakufa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Nimeipenda sana hivi. Bishop aliposimama akasema sasa hatunyonyeshi. Watu wameshanyonya, sasa tumeanza kunyonyesha. Kwa nini? Kwa sababu watu wamekomaa. Ule ufalme wa Mungu walioubeba ndani yao umekaa.
Wameamua kujitegemea wenyewe, na ndivyo ilivyo mtu wa Mungu. Ubebe ufalme wa Mungu ukae ndani yako, wewe ukomae, ujue kujitegemea mwenyewe.
Mpaka lini tutakubeba? Yaani kila siku tuchukue mbele yetu. Mwaka wa kwanza tumekubeba. Mwaka wa pili tumekuweka mgongoni. Mwaka wa tatu bado uko mgongoni. Yaani mpaka umeanza kuongea baba, mama, bado tukuweke mgongoni. Utawachosha watu na kuwachosha watumishi wa Mungu. Yaani mwongofu mpya ameokoka juzi. Juzi tu ameokoka. Tuache kumbeba, tukubebe na wewe jitu lizima kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Usiogope, usiogope. Hata katika ukoo wenu kama wanatangaza
Wanasema oho, kaondoka baba mkubwa. Sasa anafuata nani? Anafuata mjomba. Anafuata shangazi. Huyu shangazi ndio tuliambiwa nyota yake ndio nzuri nzuri. Tukitoa shangazi tunafuata nani? Binamu. Binamu, binamu, binamu. Wewe ndio kwanza hata hujafikiwa unaanza. Jasho mtu wa Mungu linakutoka namna hii. Sasa kaenda mjomba, kaenda shangazi. Sasa kaenda nani jamani? Jamani, jamani, na mimi nafuata. Tena unaongea kabisa na mimi nafuata. Oh, jamani, mimi nafuata. Pendo, ufalme uliobeba uko wapi? Ufalme uliobeba uko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uko wapi ufalme uliobeba? Mpaka unakuwa mwoga mwoga, baki tu usiku lipiga kaka. Baki tu mtoto tu jirani kachukua jiwe karusha tu, bahati mbaya yuko. Baki tu moja kaka huko umetoa macho yani. Na kumpiga na kuomba unasahau, na kutembea unasahau, unatoa tu macho. Kwani watu hawajiamini na ufalme walioubeba ndani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nitoe mfano huu. Hivi wa mama, mnajua kwa nini tukija kuposa huwa wananipangia mahela mengi mengi kidogo? Mnajua kwa nini? Oh, nyinyi sio watu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe.
500,000, milioni 2.
Ndio tupunguzie kidogo.
1,100,500.
Tupunguze kidogo.
Hapo hatushindi tena. Sasa mwana binti yetu tunamuona.
Kwa nini? Kwa sababu wewe mama, wewe binti sio mtu
Wa kawaida.
Sasa kwa sababu na wewe binti hujui kama wewe sio mtu wa kawaida, unajiachia achia tu, unatembea tembea tu, yaani unajiendea endea tu kama gari sio na kiongozi, wakati Roho Mtakatifu tunaye ambaye ndiye kiongozi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa ndio ujue ya kwamba wewe mtu wa Mungu sio wa kawaida. Yesu kumwaga damu yake msalabani kwa ajili yako na kuingia ndani kujenga ufalme sio kitu cha kawaida.
Kwa maneno mengine, sisi ni mabibi harusi wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wanaume msije mkanipiga mawe. Sisi ni mabibi harusi. Tunajidai hapa tu wanaume duniani, Ngoja tufike huko.
Wanaume.
Mwanaume mmoja tu, Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunakonyaga wabebe. Ngoja ufike huko, utakoloma ukifika huko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya. Mwanaume ni mmoja tu, Yesu Kristo, aliyeujenga ufalme wake ndani ya mioyo yetu.
Na ndio maana kwenye kile kipengele cha sala Baba yetu uliye mbinguni tunasema ufalme wako uje. Sio kwamba tunaposema ufalme wako uje kwamba haujaja, ulishakuja. Ufalme wa Mungu uko ndani yetu.
Maana kama Yesu ameingia ndani yetu, amekaa amefanya makao, maana yake ufalme wake uko ndani yetu. Maana yake wewe sio mtu wa kawaida, unatembea na nguvu isiyo ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Usikate tamaa, usivunjike moyo
na maneno ya wanadamu. Angalia ulichokibeba, angalia ulicho nacho ndani yako.
Bwana Yesu asifiwe. Mwimbaji mmoja huwa ananibariki sana, kuna wimbo mmoja kaimba, anasema wakiona unahubiri sana wanasema hauna mtiririko.
Wakiona unaimba sana wanasema unajidai sijui. Wakiona unatoa sana, huyu naye anajifanya mtoaji. Wakiona yani kila anachofanya huyu naye, huyu naye, huyu naye nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu naye nyingi.
Lakini usiwaangalie hao wanaosema huyu naye. Mbebe Yesu Kristo ndani yako, beba ufalme wa Mungu, tembea nao.
Unasema nafanya kwa ajili ya Bwana, sifanyi kwa ajili ya bishop. Nafanya kwa ajili ya Bwana, sifanyi kwa ajili ya mchungaji wangu. Nafanya kwa ajili ya Bwana, sifanyi kwa ajili ya shemasi.
Nafanya kwa ajili ya Bwana, sifanyi kwa ajili ya nani? Kwa sababu umeubeba ufalme na hesabu utaitoa wewe mwenyewe binafsi. Sema amen.
Wewe sio mtu mdogo, amen. Yesu ameingia ndani yako, amefanya makao, amen. Yaani ameingia kwenye hiyo nyumba. Ngoja kuna andiko tusome hapa tumalize na andiko. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Wakorintho ile wa kwanza sura ya 6 mstari wa 19. Wakorintho ile ya kwanza sura ya 6 na mstari wa 19. Biblia inasema, au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala nyinyi si mali yenu wenyewe. Amen. Wala nyinyi si mali yenu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mlinunuliwa kwa damu ya thamani. Mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Nyinyi si mali yenu wenyewe. Maana yake wewe, yani mimi unaniona wewe au mimi si mali yangu mwenyewe. Yaani mimi yuko mwenye mali. Mwenye mali yake ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Oh, kumbe natembea mimi ni mali ya Mungu, kumbe naishi mimi ni mali ya Mungu. Shetani hawezi kunigusa kwa sababu ni mali ya Mungu. Wachawi hawanigusi kwa sababu ni mali ya Mungu. Sioni cha kuogopa kwa sababu ni mali ya Mungu. Napita katikati ya watu
nikijivuna nikisema, oh, Bwana amenichagua. Mimi si mali yangu mwenyewe, mimi ni mali ya Mungu, mimi ni mtu wa Mungu.
Bwana ameniita, Bwana amenichagua niyatende mapenzi yake, nitembee katika njia zake, nitimize kusudi lake. Sema amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe si mali yako mwenyewe, wewe ni mali ya Mungu. Amen. Wewe ni mali ya nani? Wewe ni mali ya Mungu. Kwa hiyo usifanye mambo ambayo hayampendezi Mungu, kwa sababu wewe sio mali yako mwenyewe, wewe ni mali ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo unaonaje watu wenye mali? Watu wenye mali, yaani watu wenye mali zaidi dunia, si unawaonaga? Si unawaonaga? Kama amekutana na mwenzie sasa, si wote wawili wana mali, amekutana na mwenzie mwenye mali. Vipi? Asante sana. Bwana, bwana, nimenunua gari bwana, nimenunua no. Nimenunua hamu. Bwana, nimejenga ghorofa 3 pale Arusha. Aisee, hongera sana. Anajivunia mali yake. Bwana Yesu asifiwe. Anajivunia mali yake. Mungu anatakiwa kujivunia wewe.
Yaani unapopita katikati ya watu, watu waseme hakika kijana mlokole amepita.
Sio unapita watu wanasonga. Tena bwana wangefanya hivyo hapo wangegana. Wanapita wanasonga, hapo wanageuka pembeni. Unajua mtu akishafanya hivi, mwacha aende naye mlokole, lakini naye nini? Hamna cha ulokole wowote.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu ule ufalme ulio ndani yako na ukijua ya kwamba wewe sio mali ya kwako, ni mali ya Mungu, na ule ufalme ulio ndani yako sio wa kweli, ni Mungu amekaa, ameweka, amejenga misingi yake hapo. Wakikusota hiyo, ujiulize mara mbili mbili. Hivi nimepita pale nimefanywa hivi, ah, mimi mlokole. Alafu ukipita jiangalie, pengine una doa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jiangalie. Sigari ikipita ikimwagia maji machafu utafanya? Alafu utaanza. Kama umechafuliwa utaanza. Kama hata hujui kuomba maji kwa jirani utaomba. Ukachukua angalau ufanyeje? Ujifute fute uwe msafi, safari fanyeje? Safari iendelee.
Sasa mtu wa Mungu unatakiwa kuwa safi, kwa sababu wewe sio mali yako mwenyewe, wewe ni mali ya Mungu. Wewe ukitembea unatakiwa kuwa msafi, ndani ya roho yako uwe msafi, maneno yako yawe masafi, kauli yako iwe safi, matendo yako yawe masafi. Sema amen.
Sio unakuwa kijana wa ajabu ajabu mtaani. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa namshuhudia mama mmoja jana juzi nilikuwa naongea na mama mmoja pale mtaani. Yule mama aliniita, tukasalimiana. Akaniambia, "Vipi? Ndio natoka shughuli, ndio natoka kwenye shughuli zangu." Nikasema, "Haya bwana kaka. Haya mbarikiwe." Nikasema amen. Akaniambia neno moja. Akasema, "Bwana, nimesikia sikia huko mtaani. Nimesikia sikia huko mtaani unaongea ongea sana kuhusu familia yetu. Nimesikia sikia sana. Nimesikia sikia sana sema, wanaongea kuhusu nini? Tumefanya nini? Tumewakosea nini?" Ongea ongea tu, anasema yule baba mchungaji mlokole watoto wake, oh, hatujawahi kuwaona vijiweni wakivuta bangi, oh, maana hatujawahi kuwaona. Nikapumua nikasema, oh. Kumbe hayo. Nikamwambia mama, jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Kama mali ya Mungu si mali yako wewe mwenyewe, tembea na watu wengine ukijua wanasoma, wewe ni barua unasomwa.
Unatembea mguu umeweka hivi, unafikiri wanakusoma huko mtaani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Wanakusoma.
Yaani kama ulipopewa barua ukaanza kuisoma hivi. Na wao huko ukipita wanafanya wanataka kuangalia umeishia wapi. Sasa fika mahali ufanye, ukishafanya wakitoka hapo nilimwona bwana mlokole alipita kona ile kona ile na asi akaingia sehemu fulani, nilimuona mlokole yule bwana.
Utabaki kuwa na jina la mlokole. Yaani inabaki nini? Jina.
Lakini ufalme ndani yako haupo. Bwana Yesu asifiwe. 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 Mabinti na vijana, mimi huwa nawapenda sana. Nawapenda kwa sababu mimi mwenyewe ni kijana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutangaze ufalme. Amen. Tutangaze? Tutangaze ufalme. Hii habari ya kusoteana soteana vidole tuachane nayo. Tutangaze nini? Ndio habari ya mjini, kutangaza ufalme. Leo hii basi tu nyumbani kijana kakapiga kasuti kake, kashughulikia vizuri, ameingia kanisani, amefika Bwana wa mabwana, Mungu wa Mungu. Yaani kacheza hapo na binti fulani kamuona, yaani huyo safari. Hebu mnyanyua hapo mwambie nipe mstari mmoja wa Biblia uone atakavyojikunja. Ndio mchungaji. Nilisahau andiko lakini liko kwenye Biblia inasema fahari ya vijana ni nini? Lakini sio nguvu za ugali wa donge.
Nguvu ya kubeba ufalme wa Mungu, nguvu ya kusoma neno la Mungu, nguvu ya kumtangaza Kristo.
Sema amen.
Sio tunakuwa vijana wa mdomoni. Vijana, pita mbele. Jipangeni. Tunataka tuchukue picha hapa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hey, kama unarukaruka kwa Bwana, basi fanya kama kwa nani? Kwa Bwana. Hey, sio unafanya ili mradi tu kwamba umefanya. Kama hujaubeba ufalme. Ukifanya unafanya kama kwa nani? Kwa Bwana. Mbona Bwana matendo hapa? Aisee, mmenibariki sana. Yaani kwa nini jinsi ilivyo na jina lenu? Sema mbarikiwe sana. Mwe watu wa matendo hivyo hivyo. Sema amen. Sema amen. Mwe watu wa matendo hivyo hivyo. Mkitoka nje huko, kwa matendo hivyo. Matendo. Yule anaimba kwa matendo. Matendo. Kijana wa nani yule? Kwa mzee wa kanisa anaimba kwa nani? Ni matendo. Matendo. Lakini haya matendo yako ya aina hizi mbili. Yamegawanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna matendo yanayompendeza Mungu na matendo yasiyompendeza Mungu. Kwa hiyo anaweza akasema anaimba kwa ya matendo, lakini kumbe matendo yake hayafanani na matendo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Niliwaambiaga mahali fulani, niwaambia tusichangamane tu huko kwenye makwaya tunaimba haleluya hosana, haleluya hosana, haleluya tunaenda na mbinguni, kumbe unarudi. Haleluya tutafika, kumbe wewe ndio kwanza unaona. Sisi tunaenda, wewe unafanyaje? Unarudi. Bwana Yesu asifiwe. Tumeubeba ufalme wa Mungu kweli ndani, sisi tunaenda, tunasema tunaenda kwa Baba. Twende juu Sayuni, twende twende, turudi, turudi. Na turudi, utarudi mwenyewe, si aturudi. No. Mwambie jirani yako ya kwamba mimi sirudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Matendo yetu yawe safi. Tukimpendeza Mungu, tukimcha Mungu, tukitembea na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Umepewa karama ya kuhubiri, hubiri sana. Umepewa karama ya kuomba, omba sana. Umepewa karama ya kuimba, imba sana. Umepewa karama ya kukarimu, karimu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kila karama itende kazi ndani ya kanisa sawa sawa na vile Mungu anavyohitaji. Niligusa sana mtumishi wa Mungu amegusia sana hichi kitu asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Karama ya ukarimu ndani ya kanisa ndio itakayoijaza kanisa. Sio niingia mgeni unaanza kumnyambua, yaani kwanza kusikia kiatu unageuka. Unaanza kuangalia nywele, unaanza kuangalia blouse aliyovaa, amevaa mtumba, amevaa sketi. Unashuka kiatu na chenyewe. Sijawahi ona. Mgeni fanya amen, karibu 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 sana. Karibu karibu karibu. Unapishana na mgeni lakini unapishana na gari bovu.
Huna mpango.
Alafu tunaanza kuimba, alafu tunaanza kulia madhabahuni. Eh Bwana, kanisa lako mbona umetuacha tuongezeke? Tuongezeke wapi wakati wageni wanakuja hapo tunapishana nao kama hivi?
Atuongezeki wapi wakati hata karama
Zinazotakiwa kutenda kazi ya kanisa, na wewe ni mmoja ambaye umepewa hiyo karama, uitendei haki. Au bado tunajifariji tu twende Yerusalemu ya nani?
Safi sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu kuwa na uchungu. Nimependa sana ile kitu mtumishi Yule kaka mbona anaichezaga kwa matendo, anafanya hivi mguu. Ana staili ya peke yake, anauzungusha hivi. Anafanya siku hivi, anakuwa anashuka hivi. Mbona simuoni siku hizi kanisani, yuko wapi?
Mm.
Sio kazi ya yule naye alizidi. Alizidi bwana, anafanya hivi kila kitu anazungusha mguu. Anataka kuonekana. Hatujengi ufalme. Ona uchungu, na kitakacho kufanya uone uchungu ni kwa sababu wewe umeujenga ufalme ndani yako na unajua kile ulichokibeba. Kwa sababu unakijua ulichokibeba, unakotoka ni wapi na unakokwenda ni wapi, lazima utakuwa na jitihada ya kufuatilia huyu mtu amekwenda wapi. Sio amepotea ndani ya kanisa unaweza kusema amekimbia michango. Sio watu wanaokimbia michango.
Mm.
Wengine wametindikiwa tu na mambo ya huko ya duniani huko. Fuata mtindo. Fuata. Yaani uwe kama vile ndio sio kama daktari. Bwana Yesu asifiwe sana. Abarikiwe sana baba askofu hapa. Kipindi fulani nilipopata jeraha la kupigwa na risasi. Nafikiri askofu anakumbuka vizuri. Anakuja kule wakati niko Tegeta ananitia moyo. Wakati mwingine nabebwa na gari napelekwa hospitali. Sasa wakati nafanywa usafi katika mguu, risasi ilipopita, wakati wameniingiza kwenye theater, daktari aliyekuwa ananitibu alikuwa ni daktari kafulani kadogo dogo hivi, yaani kama bwana mdogo fulani hivi. Sasa nilipo kaona, yaani Mungu naye ni maajabu kweli. Huyu naye ni daktari anakuja kunitibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nimalize. Ule ni daktari anakuja kunitibu. Alipokuja akaanza na maneno mazuri mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kati ya woga wa sindano, mimi mwoga sana wa sindano. Bora unipe vidonge lakini usinipe sindano. Vidonge naweza kuniandikia kwa mwaka mzima nitameza, lakini sio nichome sindano. Bwana Yesu asifiwe. Sasa akaja na maneno mazuri mazuri. Rafiki yangu, hivi sawa. Wakanilaza kitandani. Yaani uko vizuri sana. Sasa bwana, yaani haka kamguu bwana. Yaani sasa hivi tuna nani anaweka attention ile ya kwamba nisione shida katika ile kazi anakwenda kuifanya. Akachukua na masindano yake. Sasa kwani nafikiri sindano nilikuwa naziona. Sizioni, naona story tu sasa. Sasa bwana, hapa nitakuchoma sindano sio nyingi hapa. Nitachoma sindano, nitachoma huku, nitachoma huku, nitachoma huku sita na huku nitachoma sita. Sawa, lakini ni kawaida tu. Nikishakuchoma hapa, nikuchoma tu. Mbona mambo yanaenda vizuri? Ikaanza ya kwanza. Sina habari kama sindano ndio inaanza kuingia. Ikaanza ya kwanza, ndio nikaanza kusikia, kumbe kuna sindano inaingia. Sindano za gani? Ya kwanza nikaanza kusikia kwa mbali baridi baridi. Ya pili mpaka zinaisha. Ona tena mawasiliano ya huko na huko tena hamna. Mara kachukua mikasi, mara kachukua hiki, anaanza kuingiza ingiza mikasi huku, mara kutoa toa manyama yale yaliyopigwa na risasi kuweka weka pembeni. Sasa wakati huo tena mara nasikia maumivu. Sikashafanya na ujanja wake wa kunibembeleza na maumivu yameshaisha. Nikakubaliana na matokeo. Ametibu, amemaliza, ameshona. Ndio tumemaliza. Tumemaliza, maliza. Nashuka kwenye kitanda. Naona najiona tu ni wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu, ukiona mwenzako haeleweki, anarudi nyuma, mfate, mtafute. Sawa? Mweke chini, kuwa na maandiko.
Ndio.
Mwambie mpendwa, hapa ni 1 2 3 4 5. Hapa ni a a a a a a a a. Bwana Yesu asifiwe. Sio mwachaje aende naye atajua mwenyewe mbele ya safari. Alafu na tunapojua kutumia vibaya maandiko. Mwache aende. Safari ya mbinguni kila mtu na ya kwake. Kutiana moyo kupo.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Kutiana moyo kupo. Eti aende. Kwani Yesu mwenyewe alibeba msalaba wake? Kwa hiyo na yeye abebe wa kwake. Wakati anaona ni mchanga kidogo anataka kusaidiwa. Yesu mwenyewe aliwasaidia wasiojiweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Simama kwa miguu yako tukamwabudu Mungu.